Habari kamili. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ataitisha kikao cha baraza la mawaziri la usalama ili kuzungumzia mipango yake ya vita vya Gaza. Akizungumza jana, Netanyahu alisema atawaelekeza wanajeshi jinsi ya kufikia malengo yake katika ukanda wa Gaza.
אנחנו צריכים להמשיך לעמוד יחד ולהילחם יחד,
Tutaendelea kusimama pamoja na kupigana pamoja ili kufikia malengo ya vita na kumshinda adui, kuachiliwa kwa mateka na kuahidi kwamba Gaza haitokuwa tena kitisho kwa Israel.
להשיג הבטחה שעזה לא תהווה יותר איום על ישראל.
Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa mipango mipya huenda ikahusisha kuongeza mashambulizi na kulikalia kimabavu eneo lote la Gaza. Kwa mujibu wa taarifa, mawaziri hao wanatarajiwa kukutana leo jioni ili kuidhinisha mpango huo. Wakati huo huo, Israel imesema itaruhusu idadi ndogo ya wafanyabiashara walioidhinishwa wa Kipalestina kuwezesha msaada kupitia sekta binafsi katika utaratibu mpya wa kuimarisha usambazaji wa misaada Gaza. Mamlaka ya Israel inayosimamia masuala ya kiraia katika maeneo ya Palestina, COGAT, imesema hatua hiyo inafuatia uamuzi wa serikali kutanua shughuli za misaada ya kiutu. Geneva. Wawakilishi kutoka zaidi ya mataifa 160 wanakutana leo mjini Geneva, Uswisi, kujaribu kufikia makubaliano ya kihistoria ya kimataifa ya kukabiliana na janga la uchafuzi wa plastiki. Kulingana na takwimu za shirika la mpango wa mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, tani zipatazo milioni 500 za plastiki zilizalishwa duniani kote mwaka 2024, takriban milioni 400 ambazo ziliishia kuwa taka. UNEP imeonya kuwa bila makubaliano, kiasi cha taka kinaweza kuongezeka mara tatu ifikapo mwaka 2060. Mwezi Machi mwaka 2022, Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa lilikubaliana kuujadili mkataba wa kupambana na uchafuzi wa plastiki. Hata hivyo, miaka mitatu ya majadiliano iligonga mwamba Korea Kusini mwezi Desemba mwaka 2024, wakati kundi la mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani lilipozuia makubaliano. Inatarajiwa kuwa mkataba huo unaweza kusainiwa mwaka ujao. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Kigali. Marekani na Rwanda zimesaini makubaliano kwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki kuwachukua mamia ya wahamiaji waliofukuzwa kutoka Marekani. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, amesema nchi hiyo imekubali kuwapokea wahamiaji 250 kwa sababu karibu kila familia ya Rwanda imekumbana na magumu yanayotokana na kukimbia makazi na maadili ya jamii yao yamejengwa katika misingi ya kutengamana na kujumuishwa katika jamii. Chini ya makubaliano hayo, Rwanda ina uwezo wa kumuidhinisha kila mtu aliyependekezwa kupata makazi mapya. Wale watakaoidhinishwa watapatiwa mafunzo, huduma ya afya na msaada wa malazi ili kurahisisha mchakato wa maisha yao nchini Rwanda na kuwapa fursa ya kuchangia kwenye moja ya nchi ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni katika mwongo mmoja uliopita. Makubaliano hayo yalisainiwa kati ya maafisa wa Rwanda na Marekani mjini Kigali mwezi Juni mwaka huu. Kiev. Mtu mmoja ameuawa na wengine 10 wamejeruhiwa mapema leo asubuhi katika shambulizi kubwa zaidi la anga la Urusi kwenye mji wa Lozova. Maafisa wa shirika la reli la Ukraine wamesema shambulizi hilo kubwa limeharibu kituo cha treni na miundombinu mingine kwenye mji huo ambao ni kitovu cha usafiri katika jimbo la Kharkiv linalopakana na Urusi. Meya wa Lozova Sergei Zelensky amesema watu kadhaa wamejeruhiwa wakiwemo watoto wawili na nyumba za makazi zimeharibiwa. Brussels. Mkuu wa masuala ya biashara wa Umoja wa Ulaya Maros Sefcovic amesema leo kuwa anawasiliana na maafisa wa Marekani kuhusu utekelezaji wa mfumo wa makubaliano ya biashara uliofikiwa mwezi Julai. Sefcovic amesema anawasiliana na Howard Lutnick na Jamieson Greer na kwamba mazungumzo hayo yanaendelea kwa ari ya kujenga. Wakati huo huo, afisa wa Umoja wa Ulaya amesema ushuru wa asilimia 15 ambao bidhaa za umoja huo zitatozwa zinapoingia Marekani unajumuisha wote, tofauti na makubaliano ambayo nchi nyingine zimefikia na Marekani. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, shukran sana Grace Kabogo kwa taarifa hiyo ya habari. Na miongoni mwa yale tuliokuandalia mchana wa leo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atarajiwa kuwasilisha mpango mpya wa kijeshi kuhusu vita vya Gaza, mchakato wa kuomba ridhaa ya wajumbe ili kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wamalizika nchini Tanzania, na Rwanda yatangaza kuwapokea wahamiaji haramu 250 kutoka Marekani. Kumbuka basi tunapatikana live kupitia mtandao wetu wa Facebook na YouTube. Unachohitajika kufanya ni kutafuta tu DW Kiswahili uweze kujiunga nasi. Na moja kwa moja tunaanza na ripoti kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kuwasilisha mpango mpya wa kijeshi kuhusu vita vya Gaza wenye lengo la kuangamiza Hamas na kuwaokoa mateka 49 waliobaki mikononi mwa kundi hilo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Israel, mpango huo unahusisha uvamizi kamili ukanda wa Gaza na kurejesha udhibiti wa eneo hilo. Ingawa bado haijathibitishwa rasmi, vyombo vya habari vinaripoti kuwa Netanyahu amekwisha toa maagizo ya kupanua mashambulizi hadi maeneo ambako mateka wanashukiwa kushikiliwa. Iddi Ssessanga na maelezo zaidi.
Vita hivi ambavyo sasa vinaingia mwezi wa 22 tangu mashambulizi ya Oktoba 7, 2023 yaliyofanywa na Hamas na kusababisha vifo vya zaidi ya Waisraeli 1200 na utekaji wa watu 251 vimesababisha uharibifu mkubwa katika ukanda wa Gaza.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu.
Kwa mujibu wa wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas, watu zaidi ya 60,933 wameuawa huku mashirika ya kibinadamu yakionya kuwa wakazi wa Gaza wapatao milioni 2.4 wanakabiliwa na baa la njaa la kiwango cha kutisha. Hata hivyo, mpango wa Netanyahu wa kuongeza mashambulizi unakumbwa na upinzani mkubwa, si tu kutoka kwa Wapalestina na jumuiya ya kimataifa, bali pia kutoka ndani ya Israeli. Familia za mateka waliobaki zimekuwa zikishinikiza serikali kusitisha mapigano ili kufanikisha kuachiliwa kwa wapendwa wao. Kundi la mamia ya maafisa wa zamani wa usalama nchini humo pia limetia saini barua ya wazi likitaka vita vikomeshwe, likieleza kuwa Hamas haileti tena tishio la kimkakati kwa Israeli. Akizungumza na DW, balozi wa zamani wa Israeli nchini Ujerumani Jeremy Issacharoff alisema
It is absolutely critical that we do everything possible in the Israeli defense establishment to release the 50 hostages that are remaining in Gaza.
Ni muhimu sana tufanye kila juhudi ndani ya mfumo wa ulinzi wa Israel kuwaokoa mateka 50 waliobaki Gaza. Tunakadiria kuwa takriban watu 20 bado wako hai na waliobaki wanahofiwa kuwa wamekufa.
Those that are alive, we estimate there are about 20 hostages still alive, and the rest are presumed dead within Israeli society.
Hii ni fursa muhimu ya kumaliza vita na kufunga ukurasa huu wa huzuni uliotikisa sana jamii ya Kiyahudi.
wakati huo huo, Hamas imesema iko tayari kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kupeleka misaada kwa mateka ikiwa Israeli itafungua njia za kibinadamu kwa kudumu na kusitisha mashambulizi wakati wa usambazaji wa misaada. Afisa wa ngazi ya juu wa Hamas Hussam Badran aliiambia Al Jazeera kuwa mpira sasa uko mikononi mwa Israeli na Marekani, akidai kuwa wao ndio wanaochelewesha makubaliano ya kusitisha mapigano. Nchini Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Israeli Gideon Saar alikutana na wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa akisaidiwa na washirika wa Marekani ili kuelekeza mjadala zaidi kwa suala la mateka badala ya njia inayoshuhudiwa Gaza. Katika kukabiliana na shinikizo la kimataifa kuhusu hali ya kibinadamu, idara ya kiraia ya Wizara ya Ulinzi ya Israeli COGAT imetangaza mpango wa kuruhusu biashara za binafsi katika ukanda wa Gaza chini ya uangalizi mkali. Kwa mujibu wa COGAT, wafanyabiashara wachache waliokidhi vigezo vya kiusalama wameidhinishwa kupeleka bidhaa muhimu kama chakula, maziwa ya watoto na vifaa vya usafi. Mchakato huo mpya unalenga kupunguza utegemezi wa Gaza kwa misaada ya Umoja wa Mataifa na misafara ya kimataifa, huku bidhaa zikiwa zinapitishwa kwenye ukaguzi mkali wa kijeshi ili kuzuia kuifaidisha Hamas. Wakati mzozo huu wa kivita ukiendelea, hali ya kisiasa ndani ya Israeli imezidi kugubikwa na migogoro. Jumatatu, baraza la mawaziri lilipiga kura kumfuta kazi mwanasheria mkuu Gali Baharav Miara, hatua iliyochochea mvutano zaidi kati ya Netanyahu na taasisi ya mahakama. Mahakama ya juu imeisimamisha hatua hiyo kwa muda ikitathmini uhalali wake. Wakosoaji wanasema hatua hiyo inalenga kuingilia uhuru wa mahakama, hasa kwa kuzingatia kuwa Netanyahu anakabiliwa na kesi za ufisadi.
Shukran sana Iddi Ssessanga kwa ripoti hiyo.
Rwanda imetangaza kuwa itawapokea wahamiaji haramu 250 kutoka Marekani katika kile ambacho kinaonekana kama kuitikia hatua ya Rais Donald Trump wa Marekani kuwahamisha wahamiaji wasio na haki ya kuishi Marekani kuondoka katika nchi hiyo. Wakifika Rwanda watakuwa na haki ya kuishi katika nchi hiyo, kurudishwa katika nchi walikotoka kwa hiari au kupelekwa katika nchi ya tatu. Hali hii imezua maoni mseto miongoni mwa wananchi. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanos Karemera anaripoti zaidi.
Mpango wa kupeleka nchini Rwanda wahamiaji hao kutoka Marekani awali ulisikika katika mitandao ya kijamii mwezi Juni mwaka huu. Sasa msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo akizungumza na shirika la habari la Reuters amethibitisha hatua hiyo ya Rwanda kuwapokea wahamiaji hao. Amesema, na hapa namnukuu, Rwanda imekubaliana na Marekani kuwapokea hadi wahamiaji 250 kwa sababu kwa sehemu moja karibu kila familia nchini Rwanda inatambua ugumu na athari za ukimbizi, na tunu zetu zimejengwa kwa misingi hiyo ya kurekebisha watu na kuwarudisha katika jamii wakiwa ni watu bora zaidi. Mwisho wa kumnukuu. Rwanda inaamini kuwa kwa kufanya hivyo itakuwa imechangia katika huduma bora kwa binadamu, lakini pia kupitia watu ambao baadhi yao wana ufundi na maarifa ya kiwango cha juu itanufaika na ujuzi huo na hivyo kuchangia maendeleo ya nchi hiyo. Hata hivyo, kwa baadhi ya wananchi ni kama hilo haliingia akilini. Emmanuel Kwizera ni mkazi wa Kigali.
Kwa maoni yangu, Rwanda ni nchi ambayo bado ingali inajijenga. Tukikumbuka hata historia, mambo yaliyopitika katika nchi ya Rwanda baada ya mauaji ya kimbari, ni nchi ambayo inajijenga kweli. Mimi naweza nikaswali hivi, sababu gani Marekani kama nchi tajiri, hao wahamiaji wanatafuta kuwaleta Rwanda, sababu gani wasibaki huko Marekani?
Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umeapa kuwahamisha Marekani mamilioni ya wahamiaji haramu wa nchi za kigeni waishiwa katika nchi hiyo kinyume cha sheria, wale waliofanya makosa ya jinai au hata wale waliokamilisha adhabu zao magerezani hadi katika nchi za kigeni kama vile Sudani Kusini na Eswatini au Swaziland. Lakini kwake Bonaventura Kalisa, ambaye anafuatilia michakato hii na masuala ya kisiasa kwa ujumla, anahoji itakuwaje ikiwa watu hao watarejea makosa yale yale wakiwa Rwanda.
Kwa kweli uamuzi huu wa serikali ni uamuzi ambao umenishangaza sana. Unaona, hawa wahamiaji haramu walifanya madhambi, walifanya makosa USA, lakini USA inataka kuwapeleka Rwanda au kwa nchi zingine za Afrika. Wakifika hapa Rwanda kwa mfano, wakaendelea kufanya madhambi kama hayo, serikali itawapeleka wapi? Itawarudisha USA.
Hata hivyo, wachambuzi wa kimataifa wamekosoa mpango huo wa Rais Trump kama hatua ya kuhatarisha maisha ya wahamiaji hao, kwa sababu huenda hata wakarudishwa katika nchi zao walizokimbia kwenda Marekani. Kupitia mpango huo, Marekani itakuwa tayari kutoa misaada ya kifedha kwa Rwanda, kiasi ambacho hata hivyo hakijawekwa wazi kwa kila mmoja kufahamu. Ni mkakati ambao unafuatia ule ambao ulikuwepo baina ya Rwanda na Uingereza ambao ulishindwa kutekelezwa kufuatia kujiondoa kwa serikali ya waziri mkuu wa sasa nchini Uingereza, Keir Starmer. Silvanos Karemera, DW, Kigali.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Wawakilishi kutoka zaidi ya mataifa 160 wanakutana mjini Geneva kujaribu kukamilisha mkataba wa kihistoria wa kimataifa wa kukomesha janga la uchafuzi wa plastiki ambalo linaathiri mifumo ya ekolojia na watu kote duniani. Saumu Njama na taarifa kamili.
Hii ni mara ya sita kwa wajumbe wa kimataifa kukutana kujadili mkataba huo, na matarajio ni kwamba huu uwe mkutano wa mwisho kabla ya makubaliano rasmi kufikiwa mwishoni mwa mwaka 2024. Tofauti kubwa katika mazungumzo haya ni iwapo mkataba huo utajumuisha kupunguza uzalishaji wa plastiki, hatua ambayo inapingwa vikali na baadhi ya mataifa yenye uchumi unaoegemea uzalishaji wa mafuta kama vile Saudi Arabia. Mataifa haya yanasisitiza kuwa suluhisho linapaswa kulenga kubuni bidhaa zinazoweza kuchakatwa na kutumika tena badala ya kudhibiti uzalishaji wake wa moja kwa moja. Kwa upande mwingine, zaidi ya nchi 100, baadhi ya mashirika ya mazingira na kampuni kubwa za biashara wanataka mkataba huo uambatane na hatua thabiti za kupunguza uzalishaji wa plastiki kutoka chanzo, wakisisitiza kuwa kuchakata pekee hakutoshi kuzuia madhara yanayoletwa na plastiki katika mazingira. Angelique Pouponneau, mjumbe kutoka Seychelles na mwakilishi wa mataifa 39 ya visiwa vidogo na maeneo ya pwani yaliyo hatarini, amesema plastiki inaathiri moja kwa moja maisha yao kwa kuharibu samaki, fukwe na kuua utalii ambao ni uti wa mgongo wa uchumi wao. Mjumbe wa wanaharakati wa shirika la mazingira la Greenpeace Graham Forbes katika mazungumzo haya ya Geneva amesema.
Our message to world leaders
Ujumbe wetu kwa viongozi wa dunia ni kusimama imara na kukabiliana na sekta ya mafuta ya kisukuku. Wakatae shinikizo kutoka kwa baadhi ya nchi chache zinazojaribu kuzuia maendeleo na wakubaliane juu ya mkataba madhubuti utakaounda dunia yenye afya na usalama kwa kila mtu.
creates a healthier and safer planet for everyone.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa Inger Andersen alionya kuwa hali ya sasa ya uchafuzi wa plastiki inazidi kuwa mbaya, huku takwimu zikionyesha kuwa kati ya tani milioni 19 hadi 23 za plastiki huingia baharini kila mwaka. Bila hatua madhubuti, kiwango hiki kinaweza kuongezeka kwa asilimia 50 kufikia mwaka 2040. Mnamo Machi mwaka 2022, mataifa 175 yaliridhia kutengeneza mkataba wa kwanza wa kisheria kuhusu plastiki ambao unashughulikia mzunguko mzima wa plastiki kutoka uzalishaji, matumizi hadi utupaji. Hata hivyo, mazungumzo ya awali yamekuwa yakikwama kutokana na mgawanyiko kuhusu hatua za kudhibiti uzalishaji.
Shukran sana Saumu Njama kwa ripoti hiyo. Kukukumbusha tu, wakati wa mjadala hii leo tutamulikia hatua ya Marekani ya kuwapeleka wahamiaji ambao inadai ni uhalifu barani Afrika. Lakini kabla ya hapo, mchakato wa kuomba ridhaa ya wajumbe ili kupeperusha bendera CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 kwa nafasi za ubunge na udiwani umemalizika nchini Tanzania, huku kinyang'anyiro hicho kikileta sura mpya na changa na kuacha wakongwe wenye majina makubwa katika medani za siasa. Mabadiliko haya inaelezwa huenda ni kura ya turufu ya CCM kuleta mabadiliko katika uchaguzi mkuu ujao huo wa Oktoba 29. Florence Majani na maelezo zaidi.
Uamuzi mgumu tayari umeshafanyika kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM katika taifa hilo la Afrika Mashariki, Tanzania, kupiga kura za maoni kwa nafasi ya ubunge na udiwani, wakiamua nani kuipeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mpaka jana usiku, matokeo katika majimbo mengi yalikuwa yameshatolewa, yakionyesha sura mpya na kuwatupa nje makada wa muda mrefu na wakongwe katika medani za siasa. Miongoni mwa wanasiasa wakongwe walioondolewa na sura mpya ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Nzega Dr. Hamisi Kigwangalla aliyeangushwa katika kura za maoni na Neto Kapalata. Wengine ni Jesca Msambatavangu aliyeangushwa na Fadhili Ngajilo katika jimbo la Iringa mjini na Dr. Charles Kimei aliyekuwa mbunge wa Vunjo ambaye ameangushwa na Enoki Kola. Msambatavangu amezungumza na DW na kusema siasa kwake ni kazi ya muda.
Unajua siasa ni part time job, eh? Yaani ni kazi ya muda maalum. Kwa hiyo kazi ya kudumu ni hizi ambazo tumejiajiri. So far nimerudi shamba, kwa hiyo naendelea na kazi za shambani.
Mtifuano huo mkali umechagiza kupatikana kwa sura mpya katika medani za siasa majimboni, na hilo limewaibua wachambuzi wa masuala ya siasa wanaosema kuwa huenda hiyo ikawa ni kura ya turufu kwa CCM. Mchambuzi wa masuala ya siasa na mhadhiri wa sayansi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Mohamed Bakari amesema
Hakuna garantii kwamba unapokuwa wewe unashikilia ile nafasi kwamba utaweza kuitetea, na hii inatokana na mambo mengi, kwamba kwanza kuna hali ya kuchoka, kwamba mtu anapowakilisha kwenye jimbo fulani, kama amekaa labda miaka 10 au hata miaka 5, wengine wanaona kwamba ni wakati sasa wa kuweza kufanya mabadiliko.
wakati wana CCM wenyewe wakichuana, kadhalika wanasiasa waliokuwa vyama vya upinzani ikiwamo Chadema na baadaye kujiunga na CCM kisha kupitishwa kwenye mchakato wa awali wa chama, jana walikutana na fyekeo kali la wajumbe Esther Bulaya na Esther Matiko waliojiunga na CCM wakitokea viti maalum Chadema walishindwa kufurukuta mbele ya wajumbe. Akizungumzia hilo, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania William Kasembe amesema
Wale walitoka chama cha upinzani cha Chadema, na ndani ya CCM kuna watu ambao CCM wamekuwa muda mrefu ndani ya CCM wakizitaka hizi nafasi. Wewe unadhani kwamba hawa watajisikiaje wakati zile nafasi na wao walikuwa wanazitaka?
wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo wameendelea kusisitiza kuwa huu si uamuzi wa mwisho wa chama, huku ratiba ya chama hicho ikielekeza kuwa kuanzia leo hadi Agosti 13 vikao vya uchujaji na uteuzi katika ngazi za kata hadi taifa vitafanyika. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani kwa ripoti hiyo. Miongo mitatu iliyopita, operesheni ya kijeshi ya Croatia iliyojulikana kama Oluja ama Dhoruba ilimaliza vita vya uhuru wa Croatia vilivyopigwa kwa zaidi ya miaka 3. Hadi hii leo Waserbia na Wakroatia bado wamegawanyika kuhusiana na namna wanavyokumbuka kile kilichotokea. Lilian Mtono na mengi zaidi kuhusu kumbukumbu hii.
Kila Agosti 5 kijiji kidogo cha Knin kaskazini mwa Dalmatia huwa ndo kitovu cha shamrashamra za kisiasa nchini Croatia. Hadi hii leo, wakati wa maadhimisho haya, bendera kubwa kabisa hupandishwa juu ya magofu hayo ya Knin kama alama ya ushindi wa wanajeshi wa Croatia dhidi ya Serbia wakati wa vita vya Yugoslavia vya miaka ya 1990. Kwenye vita hivyo, jeshi na polisi wa Croatia waliurejesha mji mzima wa Krajina ulioko kwenye mpaka na Bosnia kufuatia mashambulizi makubwa yaliyodumu kwa masaa 85 na kufanikisha kukamata eneo kubwa kabisa la kama theluthi ya eneo la Croatia lililokuwa linakaliwa na Waserbia tangu mwaka 1991. Operesheni hiyo ilisababisha vifo vya zaidi ya Waserbia 2500 kulingana na vyanzo vya Serbia, na zaidi ya watu 250,000 walifukuzwa na kuifanya kuwa moja ya tukio lililosababisha idadi kubwa ya wakimbizi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Wawakilishi wa wakimbizi wa Serbia kutoka Croatia walihudhuria sherehe hiyo ya kumbukumbu na kuweka mashada ya maua kwenye makumbusho. Mmoja ya wakimbizi wa Croatia, Mara Putnik, akasema bado ni ngumu kuamini kile kilichotokea.
Sestra, majka,
Ni vigumu, kamwe mtu hawezi kusahau matukio kama hayo. Kumbukumbu ya siku hizo itabaki wakati wote. Ilikuwa ya kufadhaisha. Hatukujua wapi pa kwenda, nani wa kwenda naye, ikiwa tungerudi au la. Kila mtu alikuwa akiondoka, kwa hivyo tulilazimika kufanya hivyo hivyo kutokana na uoga.
Ingawa miongo mitatu imepita tangu Oluja, tathmini kutoka Serbia na Croatia zinatofautiana sana. Huko Croatia inaonekana kama operesheni ya kijeshi halali yenye haki na ya kishujaa ndani ya mfumo wa vita vya kujihami. Katika kuadhimisha miaka 30, gwaride kubwa la kijeshi lilifanyika katika mji mkuu Zagreb Julai 31, kukiwa na msururu wa maonyesho ya vifaa vya jeshi la Croatia. Kwa mara ya kwanza wanajeshi kutoka nchi nyingine za jumuiya ya NATO walishiriki kwenye maonyesho hayo, kwa kuwa Croatia imekuwa mwanachama wa muungano huo tangu mwaka 2009. Rais wa Croatia Zoran Milanovic aliandika kwenye mtandao wa Facebook kuhusu gwaride hilo, na hapa namnukuu: "Tunasherehekea ushindi wetu, hatumchukii mtu yoyote. Tunafahamu kabisa, na ninataka wale wanaokuja baada yetu wafahamu pia kwamba ulikuwa ushindi wa wanajeshi wa Croatia, watu wa Croatia na uongozi wa Croatia wa wakati huo." Lakini kwa Serbia, operesheni hiyo inaunganishwa na anguko kubwa la kijeshi, kufukuzwa kwa Waserbia na kuhitimishwa